Girlfriend wa muuaji wa watu 59 huko Las Vegas, Marekani Jumapili iliyopita amesema hakuwa akijua kuwa mwenza wake huyo anayemwelezea kuwa mkarimu, anayejali na mkimya alikuwa akipanga kufanya unyama huo. Mallory Danley aliyezungumza na FBI Jumatano hii baada ya kurejea kwa dharura kutoka kwenye mapumziko nchini Ufilipino alionyesha kushtushwa na unyama aliofanya Stephen Paddock. "Nilimpenda na nilitumaini kuwa na maisha naye mazuri baadaye," alisema Danley. Miss Danley amesema wiki mbili zilizopita Paddock alimsafirisha kwenda Ufilipino kusalimia familia yake, na akiwa huko alimtumia dola 100,000 akimwelezea kuwa ni ya kununua nyumba. "Nilishukuru, lakini kiukweli nilikuwa na wasiwasi kuwa alikuwa amepanga kuniacha. Haijawahi kutokea kwangu kuwa alikuwa amepanga kufanya ukatili kwa mtu yeyote," aliongeza. Dada zake pia wamedai kuwa muuaji huyo alimsafirisha Miss Danley ili asimuingilie kwenye mipango yake. Maelezo ya Danley yamekuja kabla ya polisi kudai kuwa Paddock alikuwa akiishi maisha ya siri. Wamesema alikuwa amepanga kutoroka badala ya kujipiga risasi na kujiua mwenyewe. Bado haijulikani kwa nini aliwapiga risasi watu hao waliokuwa kwenye tamasha la muziki wa country. Polisi wamesema Paddock alikuwa akicheza kamari saa chache tu kabla hajaanza kuwapiga risasi watu hao. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata habari nyingi zaidi za dunia.